Imezoeleka wanawake hawezi kushirikiana. Imezoeleka wanawake hawapendani. Wanawake hatupendani kweli? Imezoeleka wanawake hatuwezi tukaheshimiana kila moja kwa nafasi yake, na tukatambua kwamba kila moja ana kudra na talanta alizopewa na Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo historia na hiyo dhana imefutiliwa mbali chini ya uongozi wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa mara ya kwanza tunakwenda kushuhudia wasanii wa kike wanaungana. Na ukiangalia wengine watasema wenyewe Mwasiti anacheka. Wanapewa bifu bifu hivi kwamba fulani hawezi kuimba na fulani, fulani hampendi fulani, lakini hawa walikuwa ni wepesi sana kuungana kwa sababu ya mapenzi na heshima waliokuwa nayo kwa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi sina shaka hiyo ari, maanake niseme tu ni ari fulani mpya imetokana na falsafa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ana falsafa yake ya 4R. Katika zile ana ile moja anasema ustahimilivu, Resilience, sasa resilience Kiswahili yake si ustahimilivu. Kwenye R moja kuna ile kwa Wazaramo wenzangu wanasema resilience, ustahimilivu, kwamba tunaweza kuishi pamoja pamoja na tofauti zetu, tukaishi pamoja, tukaheshimiana. Sasa hawa wameonyesha ustahimilivu kwamba wameweza kuacha tofauti zao, kuacha mashindano ya kimziki, ya kimuonekano, ya kimtazamo, na kuja pamoja kwa heshima ya Daktari Samia Suluhu Hassan na kutunga wimbo utakao kwenda kuamsha hisia na ari na hamasa kwa kundi kubwa la wanawake kuendelea kupendana, kuheshimiana, kuungana na kushirikiana.